Guys, welcome back to Omwami Podcast. So, I want us to talk about something. Na hii kenye nataka kuongelelea is about running mate. Na wengi wenyu, let us have this conversation between me and you. Kasongo hataki kwenda na deputy wake saizi, Mr. Kindiki. Reason why hataki kwenda na Mr. Kindiki ni kitu moja tu simple. Kindiki kwa saizi hana votes za kuconvince watu wa Mount Kenya, especially kuwa convince wavotie nani? Wavotie Ruto. That's number one. He does not want somebody who cannot bring votes. Now, when we come to selecting a vice president, is a person who will bring votes. That's number one. From his own minds, he has three people. Number one, he has Oparanya. Number two, he has Gladys Wanga. Number three, he has Hassan Joho from Mombasa. And all of them, they have one thing in common. They are from ODM party. Okay? Now, let's be realistic. The moment Mr. Ruto will select Oparanya to be his running mate, Luhya people will see Oparanya as somebody who cannot bring votes towards William Ruto. Na hii ni reason tu moja simple. Sifuna ameenda kalock pande ya nini? Pande ya Western. So Oparanya haezi mpatia nini? Kura za nini? Za Western. Let us not stop lying to one another. Maybe some of the Luhya people may vote towards the Ruto camps, but majority, they will have to vote towards Sifuna. And when you select Oparanya, Luhya people, let's assume this way. Majority of Kenya nowadays hate Ruto. As we speaking right now, almost 90 or 80% hate Ruto, including Luhya. Now, when you selected a Luhya person to be as your representative in terms of vice president, Waluhya watamuona tu kama huyu, wewe umeleta huyu jamaa kwa sababu ya nini? Kwa sababu umeona unaenda kushindwa, ama kwa sababu unataka kuharibu nini? Kuharibu votes. Na watu watachukia Oparanya kwa sababu gani? Watasema, "Sisi tunachukia Ruto na wewe unataka kumleta wapi? Pande ya huku." That's why it will be so hard for William Ruto to select Oparanya to be his running mate in towards Western. You see? Do you see that concept that yenye nakuja nayo? Itakuwa vigumu sana kabisa, kwa sababu huwezi chagua mtu mwenye ametoka pande ya Western kuwa running mate wako, ilhali saizi mwenye anaenda kurun kama president anatoka pande hiyo, then una expect wakupatie kura. It make sense? Unaona? Hai make sense. Kitu ingine, saizi watu wako na uchungu. Wakiona Oparanya kama amesimama pande ya Ruto, watajua, oh, ile uchungu yenye sisi tunasikia wewe hausikii. So number one, big X. Tunabaki na watu wangapi? Wawili. Tunabaki na Wanga na tunabaki na Joho. Joho, although sina nini yake sana, lakini sijui vile anaweza convince wa Coast. Wa Coast wenye wako pande ya ODM, si Coast mzima, Coast wenye wako pande ya ODM, because in our politics we normally go with regions. So mniambie ata convince aje wa Coast wenye wako pande ya ODM waseme, "Mnajua nini, we gonna give president a second chance kama two term." Yeah? Do you see that? Hiyo mvutano ikiingia hapo katikati. The other person is Wanga. Na This is my own opinion. Wanga atakuwa na kazi ngumu sana kuconvince wale wajaka wenye walikuwa wanasikiza baba kabisa kukuja pande ya kwake, kwa sababu ukiangalia ODM saizi imegawanyika. Hii story unasikia ati ni almost wacha tuseme ODM mzima ati iko pande ya Ruto. Some of them wenye wanatoka Ujaluoni kabisa, wengi wako kwa one term. Na kutoa wale wenye wako one term saizi uwalete kwa two term itakuwa kazi ngumu. Despite hata tutakuwa umepatia Wanga hiyo kazi ya kuleta vote. Na hiyo tu atabaki na only two choices. Eh? Atabaki na Joho na Wanga. Watu wangapi? Only two people. Ndio wataenda kama running mate. Kwa sababu ukihesabu, ukiweka Oparanya hapo, mtu yangu, hiyo mahesabu ileta haingii. Hiyo mahesabu haingii totally kwa sababu ya Sifuna ameharibu hiyo mahesabu kabisa. The other thing, ukiangalia pande ya Nyanza saizi, especially Migori na Kisumu, hizo area ndo kuna vote mingi. Kuconvince wale watu itakuwa kazi ngumu, kwa sababu kuna Orengo huko na kuna baadhi watu wanasikiza Orengo. So it will be just a difficult job for President Ruto to convince certain people to vote for him. That's the reality. Hata kama tunaongea, that's the reality. Okay? And if you like this video, please subscribe to my YouTube channel, okay?